Ipa tu tuko kwenye town tour kuzunguka moja mbili tatu ili kuweza kupata challenge moja mbili tatu, kujifunza ili kuona namna gani naweza ukabadilika, kwa sababu maisha bana waga ni kitu ambacho kinahitaji watu ambao wako serious sana, inahitaji watu ambao wako serious, watu waaminifu, na pia taifa lenye viongozi ambao wako tayari na mabadiliko. Otherwise atakuwa napigia mbuzi gita tu na kulaumu tu sana. So lazima kuwe na utayari wa watu kubadilika, ambao viongozi lazima wahakikishe kwamba wanafanya kazi zilizowapeleka kwenye nyadhifa zao. Sasa watu wako bize, wanatimiza majukumu yao kama kawaida, kuhakikisha kwamba wanaingiza kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Sau ombaomba tu wapo kama kila mahali kama tu kawaida tu, ombaomba wapo kila mahali, ambapo ni hali ya maisha tu, ni hali ya maisha kuhakikisha kwamba anapata anachotaka, lazima aombe, sababu hana jinsi. Hawa ni ombaomba na wenyewe wanaomba, kuangalia wedha kama unaweza akapata chochote. Maisha bana, Mwenyezi Mungu anatoa kutokana na uwezo wa mtu. So sio ni aibu kama umezidiwa kuomba, sio dhambi. Kuomba sio dhambi, unaomba tu ili usaidiwe. Uone jinsi gani town watu wako bize, wako bize kutokana na shughuli ambazo wanafanya, lakini unadhani unaona mandhari na mazingira kidogo inakuwa yanavutia. Sasa ndio hiyo, lazima ujifunze kupitia kwa watu wengine ili uweze kuhakikisha kabisa kuona kwamba bana, na mimi napata hiyo chachu ya kuwa na hasira ya kutoboa. Maisha lazima ushawishiwe. Hasa kazi zetu sisi ni kukuamsha bana, angalia wenzako wanapiga kazi, na kupiga kazi tu sio solution, lakini je, una hiyo taratibu ya kutaka kufika mahali unapotaka kufika eh? Ile sasa kuweka mambo sawa, sio tu unapiga kazi alafu mwisho wa siku unajikuta ulichokipata mwisho wa mwezi kimekuja na deni juu. Lazima mtu wa matumizi sana kuhakikisha hizi ni Kid Street Games ambazo zimewekwa kuja na watoto wako hapo eh? Naona watoto asili wana dance. Kuna hiyo sasa, sio mbaya kuhakikisha kwamba unapata unachotaka. Sasa wewe lazima ujifunze. Sasa sisi kazi zetu ni kukuamsha, kukujenga kimaarifa na kukuonyesha ili upate tamaa ya kufight na kuongezea hiyo inaitwa fighting spirit. Fighting spirit bana ni kitu ambacho hakija hiyo automatically, lazima kwanza ushawishiwe. Ehe, alafu sasa ukisha panic ndo unasema ah, mimi sitokubali. Sitokubali kwa sababu gani? Sitokubali kwa sababu mimi maisha yangu haiwezi kuwa kila mwaka ni hivi hivi. Sioni nahitaji Mama yuko hapo anaomba, watu wanapita, wengine wanampatia. Ndio jinsi ilivyo hivyo, kila mtu na roho yake. Tunapo mbwa imepigwa koti ya baridi. Asanteni sana, tukutane kwa pati nyingine.